Sasa wananchi to the semi final. Siku ya jana palichezwa mchezo dimbani kwa Mkapa, ilikuwa ni Young Africans dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria, na matokeo yalimalizika kwa bao 2-2 na hivyo kuwafanya wananchi kufuzu. Nini kiliwafanya wananchi kufuzu? Ni zile bao mbili ambazo walipiga Rivers United wakiwa ugenini. Sasa ni nani anakwenda kukutana na Young Africans hatua ya nusu fainali kati ya wale mabingwa nane ambao walikuwa wanapambana kombe la shirikisho? Timu zilizoingia robo fainali kombe la shirikisho CAF ni ASEC Mimosas, Rivers United ya Nigeria, Marumo Gallants ya South Africa, Young Africans ya Tanzania, AS FAR Club ya Morocco, Piramidi ya Egypt huko nchini Misri, US Monastir ya Tunisia na US Algeria ya Algeria. Sasa ni wababe gani ambao wamefanikiwa kufuzu? Ni ASEC Mimosas wamefanikiwa kufuzu, lakini pia USM Algeria wamefanikiwa kufuzu, Young Africans wamefanikiwa kufuzu na Marumo Gallants wamefanikiwa kufuzu. Kwa hiyo timu nne sasa ndizo ambazo zinakwenda kupambana baada ya Yanga kuiadhibu Rivers United. Sasa Yanga itacheza dhidi ya Marumo Gallants FC ya Afrika Kusini katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Marumo Gallants ya nchini South Africa katika ligi yao ipo nafasi za mwisho ligi kuu ya Afrika Kusini, ila imeweza kupambana mpaka kufikia nusu fainali. Marumo Gallants imeitoa Piramidi FC ya Misri kwa jumla ya magoli 2-1. Naam, huo ndo ubabe wa klabu ya Yanga. Imeandika historia ambayo haijawahi kuandikika na klabu yoyote ile kwa nchini Tanzania. Lakini Young Africans sasa wameweza kufuzu hatua ambayo klabu yoyote nchini Tanzania inaweza ikawa inatamani kufikia, lakini Yanga wanaishi huko. Hii.